Walaghai katika kaunti ya Kilifi wamekuwa wakiwatatiza watu wanaoishi na ulemavu kwa kuwalaghai pesa wanazopewa za kuwasaidia. Ili kukabiliana na tatizo hilo, naibu kamishna wa kaunti ya Malindi Thuo Ngugi amesema kwa sasa wanachukua maelezo binafsi ya watu wanaoishi na ulemavu ili kuthibitisha majina ya wanaofaa kufaidika na fedha hizo.
Ili tuweze kulainisha huu mradi na ndio tusikuwe na matapeli. Unajua matapeli wamekuwa kila sehemu. So tukaona ni vizuri ili tulainishe, tuweke mikakati ambayo itatuhakikishia ya kwamba mwenye anapata hii pesa ama huu usaidizi ni yule mtu ambaye anastahili. Na ndio tukakuja hapa tukawakusanya wote ili tuwaeleze ni stakabadhi gani inafaa wawasilishe na wahusishe ofisi yetu ya National Government Administration ili ofisi ya chief uweze kutambua yule ambaye anastahili, ili ofisi ya chief uweze kutambua yule ambaye anastahili. So kuna documents ambayo tumewaambia walete, tumewaitisha kadi kutoka ofisi ya disability, tumewaitisha barua ya chief. Lazima chief andike barua, andike kweli huyu namjua, majina yake kamili, anatoka kijiji gani, na athibitishe kwamba ni kweli huyu mtu anastahili usaidizi na kweli ni mlemavu.
Grace Nzombo ambaye ni mratibu wa watu wanaoishi na ulemavu amesema walemavu wengi wanateseka kutokana na hali ngumu ya maisha.
Kitu ambacho nawaomba serikali ni kwamba mkipiga siasa mpige upande wenu, kwa sababu mlemavu ni mtu mwenye changamoto nyingi, ambapo huwa Mombasa Cement imeamua kutusaidia kama mtu anayeishi na ulemavu. Lakini ikiwa mtataja walemavu kwamba hiyo Mombasa Cement mwataje kwa mambo mengine ambayo itamvunja moyo, ni kama walemavu wataumia.
Aidha, Nzombo ameitaka serikali kujenga zahanati ili kuwawezesha watu wanaoishi na ulemavu kupata huduma za afya kirahisi.
Tunaomba Mombasa Cement ikiwezekana, kama anaweza kutusaidia na dispensary, kwa sababu mlemavu ana changamoto ya kuenda paka general huko town. Kwa hivyo dispensary ikiwa karibu na mlemavu, hiyo itakuwa ni msaada pia.
Miongoni wa watu waliozungumza na wanahabari walifichua kuwa maisha yao yamekuwa magumu na kuitaka kampuni ya simiti ya Mombasa kuendelea kuwasaidia.
Tunapitia hali ngumu na hawa watoto walemavu, maana wengine imefikia stage ya kwamba hata mabwana zetu wametukimbia kwa sababu tumezaa walemavu. Kwa hivyo serikali, ninaomba msaada wenu muweze kutusaidia kwa sababu tunapitia hali ngumu. Maana ukiangalia mtu una mtoto mkubwa mwenye ana miaka 15, unapitia hali ngumu, anakosa mpaka wheelchair. Hasa hiyo ni matatizo saa yote, kila mahali unapoenda inabidi umbebe. Kwa hivyo chenye naomba, ninaomba msaada wenu, mtuangalie katika mazingira yetu tunaoishi, tuweze kuishi kwa hali ya usalama.
Bellamy Boston, Look Up TV.